Maana limechelewa. Wacha tuombe katika jina la Yesu. Baba Mungu wa majeshi, mwenye nguvu na utukufu, tunasema ni asanti sana kwa rehema zako, kwa ukuu wako na kwa upole wako. Bwana, umetupa wakati huu tukushukuru, tukuinue na tukuabudu. Tunasema ni asanti. Pokea sifa na utukufu, ewe Mungu wa majeshi, kwa sababu imegharimia wema wako hata nguvu zako. Bwana, katika jina la Yesu tunakushukuru, tunakuinua kwa sababu hakuna mwingine kama wewe. Ni asanti kwa sababu ya huu mwaka ambao umetupa Bwana. Tunajua ya kwamba umetuwazia mawazo mema, tunajua ya kwamba uko na kitu chema ambacho umetupa ndio tufanye hii mwaka Bwana. Tunakuomba uwe mwanzo hadi mwenye kumalizia katika jina la Yesu. Uliyekuwa pamoja nasi Bwana mwaka uliopita, ukatupigania Bwana, ukatuvukisha, kuwa pamoja nasi hata katika huu mwanzo. Katika kila kitu tunachofanya, tunaomba kukutukuza na kukuamini. Ni katika jina la Yesu tunaomba, tunaamini. Amen, amen, amen. Asanteni sana. Nataka tuingie katika maandiko katika kitabu ambacho ni cha Mwanzo. Nataka tuingie kitabu cha Mwanzo. Tutaingia katika kitabu cha Mwanzo. Mwanzo, kitabu cha Mwanzo ni cha Yohana, kitabu cha Yohana. Yohana ya kwanza. Yohana wa kwanza, hapo ndipo nataka tusome, tusikie neno la Mungu katika jina la Yesu. Ninasoma Yohana 1 kuanzia 1. Neno linasema hivi: hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa Mungu. Haleluya! Hebu sikieni ndugu wapendwa, neno la Mungu linasema hapo mwanzo kulikuwako na neno, naye neno alikuwako kwa Mungu, naye neno alikuwa ni Mungu. Haleluya! Hivyo ndivyo neno la Mungu linasema, hapo mwanzo kulikuwako na neno. Ndugu wapendwa, tuko katika mwanzo wa mwaka. Tuko katika mwanzo wa mwaka, wakati ambapo tunakuja kuanza, na huu mwaka uko bado fresh, haujaendelea. Kwa hivyo tuko katika mwanzo. Neno la Mungu limetuambia kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, ya kwamba hapo mwanzo kulikuwa na neno, kumaanisha ya kwamba neno iko katika mwanzo. Neno iko katika mwanzo. Wakati huu ni wakati ambapo mambo mengi inakuja kubadilika. Ni wakati ambapo tunajiuliza huu mwanzo unakuwa namna gani? Huu mwaka kutakuwa namna gani? Au kutakuweko, tutaanza namna gani? Au maisha yangu itakuweko namna gani? Au nchi hii itakuweko namna gani? Au maisha yangu namna gani? Maana tuko katika mwanzo. Lakini niko hapa nikuambie, neno linasema hapo mwanzo, hapo mwanzo kulikuweko na neno. Hiyo ni kusema ya kwamba sio wakati ambapo neno limekuja. Mwanzo kulikuweko na neno. Katika mwanzo huu neno la Mungu bado liko, na hilo neno ni Mungu, au Mungu ako bado katika wakati huu. Sio ya kwamba ni kuanza tumeanza ati Mungu ameanza pamoja nasi. Hapana, Mungu alikuwa katika mwaka huu tayari, alikuwa ameshatangulia, alikuwa ameshafika. Mungu anaonaga miaka, miaka mingi mbele ya hata huu. Haleluya. Mungu anaonaga miaka mingi sana, anaweza kuona miaka 1000 awe huko mwanzo. Ameshashuhudia, ameshachambua kile kitakachofanyika katika mwaka, ameshaona vile vitu vyote ambazo vitatokea. Mungu anaona kila kitu ambacho kitakuja kufanyika, maana anaitwa Mungu. Anaitwa Mungu kwa sababu ni Mungu anayeona yale mambo ambayo sisi hatuoni, yale mambo ambayo wanadamu hawajui, Mungu anayajua. Katika mwanzo huu inawezekana ya kwamba ni keriga, lakini kwa Mungu ti keriga. Inawezekana ya kwamba mwanzo wako huu au mwaka huu Haujui vile kunaendelea na vile kutakuwa, lakini Mungu anajua vile huu mwaka utakuwa. Mungu atajua vile mwanzo huu ulivyo, maana maandiko imetuambia hapo mwanzo kulikuwa na neno, kumaanisha Mungu alikuweko huko. Mungu ameona hii Januari, Mungu ameona Februari, Mungu ameona Machi, ameona April, ameona hii miaka miezi yote ambayo inaendelea. Na ndio maana anaitwa Mungu, maana anaonanga kuliko wanadamu. Onaga mbere, arĩ o kuo, kĩambĩrĩria arĩ o kuo, kĩambĩrĩria Jehova arĩ o kuo. Ũguo no gũkorwo gĩkĩ nĩ kĩambĩrĩria, Jehova arĩ o kuo, na Jehova nĩonete kĩambĩrĩria, akoretwo kuo. Maũndũ marĩa mothe magwĩkĩka thĩinĩ wa kĩambĩrĩria, Ngai nĩwe wambĩrĩirie. Mungu alitangulia, ako katika mwanzo na ako katika kila kitu, maana anaitwa Alfa na Omega. Anaitwa Alfa na Omega. Huu ni wakati ambapo wengi wako na target, kwa sababu katika mwaka unapoanza unaweza kuwa na target ya kufanya jambo. Mwanzo Mungu aliko, Mungu ako katika mwanzo, maana hapo mwanzo Mungu alikuweko. Katika huu mwanzo ndio wakati unaweza kuwa na wakati wa kufanya jambo ambalo huwa unasema. Katika huu mwanzo ndio uko na wakati wa kufanya kile ambacho ungetaka. Huu mwanzo ndio uko na wakati wa kurekebisha kile ungetaka kurekebisha. Inawezekana ya kwamba mwaka huo mwingine haukurekebisha, haukuachana na hiyo mambo, wala haukufanya hiyo jambo uliokuwa unataka. Lakini katika mwanzo huu Mungu anasema, Mungu wako katika mwanzo. Mungu wako katika mwanzo, na Mungu akiwa katika mwanzo, mambo inaenda vizuri, mambo yote itakuwa sawa, kwa sababu kuna Mungu aliye mbinguni. Na ndio maana tukisoma katika kitabu ambacho ni cha Ufunuo, wacha tusome katika kitabu cha Ufunuo, Ufunuo 1:8. Ufunuo 1:8 inasema hivi. Ufunuo 1:8, usikie maandiko vile inasema katika jina la Yesu. Neno linasema hivi: mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, aliyekuweko na atakayekuja, Mwenyezi. Sikia, Mungu anasema mimi ni Alfa na Omega, mwanzo na mwisho, asema Bwana Mungu aliyeko, aliyekuweko, atakayekuja. Haleluya! Ya kwamba neno linasema mimi ndiye Alfa na Omega, mwanzo na mwisho. Ni vizuri tujue ya kwamba Mungu ndiye mwanzo, yeye ndiye mwisho, yeye ndiye Alfa, yeye ndiye Omega, yeye ndiye Alfa, yeye ndiye Omega, yeye ndiye mwanzo, yeye ndiye mwisho. Na katika mwanzo huu, wacheni tuanze na Mungu, wacheni tumtambue Mungu kama aliye mwanzo. Maana ukimtambua Mungu kama mwanzo wa maisha yako, kama mwanzo wa mwaka huu, haleluya, ndugu mpendwa, maisha yako lazima itabadilika. Maisha yako lazima itabadilika. Lazima utaona utukufu wa Mungu katika maishani mwako. Lazima utaona utukufu wa Mungu katika maishani mwako. Maana kunaye Mungu aliye mbinguni, kunaye Mungu anayetenda maajabu na mambo makuu. Kunaye Mungu ambaye anaweza kufanya mambo. Wacheni tumtambue Mungu kama mwanzo na ndiye awe mwisho, maana yeye ndiye Alfa na Omega. Na Mungu ametuambia alikuweko katika mwanzo. Sio kukuja amekuja mwanzo, sisi ndio tumekuja mwanzo, sisi ndio tumefungua kalenda ya 2022. Wewe niwe wahingũra. Lakini Mungu sio kufungua, amefungua. Mungu alikuweko na ni aliandika. Aliandika from January, from February, kile kitatokea, vile kutaendelea, maana Mungu alikuweko hata kabla ya mwanzo. Haleluya. Ndio Mungu anatuambia ya kwamba kama jinsi alivyo ni Alfa na Omega, kama jinsi alivyo ni mwanzo na mwisho, tumtangulize Mungu.
Tanguliza Mungu katika maishani mwako. Weka Mungu katika maishani mwako. Katika huu mwanzo, anza na Mungu. Katika huu mwanzo, ambia Mungu akusaidie. Umtambue Mungu, ufanye kila Mungu anataka. Haleluya. Ufanye kila Mungu anataka, maana Mungu ni muweza. Hakuna kitu hata kimoja Mungu asichoweza. Mungu anaweza mambo ambayo wanadamu hawawezi, maana yeye ni Mungu. Hakuna kitu hata moja Mungu anaweza kushindwa. Mambo ambayo inaweza kufanyika katika mwanzo huu inaweza kukushtua, maana kuna watu ambao walianza vibaya huu mwanzo. Kuna watu wameanza bila kazi, kuna wengine wameanza kwa ugonjwa, kuna wengine wameanza huu mwanzo kwa machozi. Lakini ndugu mpendwa, Mungu alikuweko mwanzo. Mungu alikuweko, aliona, alijua yote itakayofanyika. Mungu alikuwa ameingia katika mwanzo, katika mwaka huu hata huo mwingine, na akachambua kila kitafanyika. Weka maisha yako kwa Mungu. Wacha wasiwasi, wacha kuogopa. Weka maisha yako kwa Mungu. Wacha Mungu awe mwanzo, wacha Mungu awe mwisho katika maishani mwako. Inawezekana haukumalizia vizuri na Mungu, lakini sasa uko na wakati mwingine wa kuanza na Mungu katika maishani mwako. Katika mwanzo huu unaweza kuleta mabadiliko katika maishani mwako. Kama umeharibu miaka yako 20, miaka yako 40, miaka yako yote, katika huu mwanzo unaweza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe. Unaweza kuanza na Yesu, unaweza kubadilika na unaweza kusema ya kwamba huu ndio mwaka ambao ninaanza vizuri, huu ndio mwaka ambao ninamrudia Mungu, huu ndio mwaka ambao nitatembea na Mungu, huu ndio mwaka nitarejeshwa kwa Mungu. Ndio umeharibu miaka 40, miaka 30, miaka 20, lakini katika huu mwanzo kuja kwa Yesu. Katika huu mwanzo anza na Yesu. Katika huu mwanzo wacha Mungu akuongoze katika maishani mwako. Huu ndio wakati unaweza ku make a decision in your life. This is the time you can make a decision in your life. This is the time you can start a new beginning. This is the time you can say, I want to start with God. I want to start with God. This is the time you can say, I want to start with God, because in the former years, I have not been walking with God. But this year, this beginning, I want to start with God. I want to walk with God. This is the time that you can leave the things that you had not lived. This is the time you can reform. This is the time you can walk with God. Because it is the beginning. And the Bible says, in the beginning was Word. In the beginning there was God. This is the time of the beginning that you need to start with God. Hallelujah. Huu ndio wakati ambapo uko na wakati wa kufanya kitu na kufanya uamuzi. Kufanya uamuzi. The time you can make a decision, because we are in the beginning. You can make a decision that in this beginning, I will leave sin. In this beginning, I will leave the devil. In this beginning, I will start a new fresh life. I will start a fresh life in this beginning. You have the decision. You have it because it is the beginning. And in the beginning, there was Word. There was God. In the beginning, God is in this beginning. He's waiting for you to speak to him, to ask him what you want in this beginning, and it shall be done unto you. Mungu wako katika mwanzo huu anakuuliza unataka nini katika mwanzo huu? Unataka nikufanyie nini? Unataka aje? Mungu anataka mpelekane na yeye hapa kwa hapa. Mungu anakuuliza usimuache. Maybe mwaka uliokuwa uliacha Mungu, lakini Mungu anataka utembee na yeye sasa hivi. Tiga gutigana na Ngai. Sasa Mungu anataka mtembee na yeye katika mwanzo, hatua kwa hatua, step by step. God wants to walk with you step by step. He don't want you to go before him. God wants you to follow him.
Not you to be followed by God. God wants to walk with you step by step. This is the time to walk with Jesus step by step. Don't go beyond Jesus. Follow Jesus. Walk with him. He will direct you. He will show you the way. He will reform you. He will restore your life. Mungu anataka mtupelekane na yeye hatua kwa hatua katika huu mwanzo, maana hatuwezi bila Mungu. Tunamuhitaji Mungu sana katika mwanzo huu, tunamuhitaji. Huu ndio wakati watu wanafanya mwanzo. Katika mwanzo ndio watoto hata huwa wanaenda kwa shule. Mwana ũtarĩ wathi waingĩra thukuru rĩu nĩ ekũingĩra thukuru tondũ nĩ mwaka ũkĩanjĩrĩria, nĩ kĩanjĩrĩria. Kũrĩ makũingĩra form 2, kũrĩ makũingĩra form 3, kũrĩ makũingĩria ciana secondary, tondũ nĩ kĩanjĩrĩria kĩa mwaka, nĩ kĩanjĩrĩria kĩa maũndũ. Katika mwanzo mambo mapya huwa inafanyika. Sasa hiyo mambo nataka uanze mambo mapya, mambo ya kuabudu Mungu, mambo ya kutukuza Mungu, uanze mambo mapya, uanze maisha mapya katika Yesu. Haleluya. Anza enroll, start enrolling into Jesus. Anza kuanza mwanzo mpya katika Yesu, na utaona maisha yako vile itakavyobadilika. Maana ndugu wapendwa, hatuwezi bila Mungu. Sasa tumeingia katika safari, tumeingia katika safari, safari ya maisha. Tumeingia katika safari, safari ya maisha au safari ya mwaka huu. Sasa unataka kukimbia vile ulikimbia ukaacha Mungu, ama unataka kutembea na Mungu? Tumeingia katika mwaka mpya. It's the beginning. Mungu anauliza, ũgũthiĩ ũmũtige ũrĩa ũmenyerete gũthiĩ ũgatiga Ngai, atĩ ũramwĩra reke tũthiĩ hamwe, no ũgateng'era ũkamũtiga. Ngai arenda mũthianie nake, ndarenda ũmũtige, arenda ũmũrũmĩrĩre, ndarenda wĩtongorie, arenda agũtongorie, tondũ nĩ kĩanjĩrĩria. Haleluya. Wacha tusome katika maandiko tusikie hii safari ambayo tumeingia, hii safari ambayo tumeingia, maana huu ni mwaka ambao kutakuwa na mambo mengi sana. Mwaka kutakuwa na mambo mengi sana ambayo itafanyika, na kutakuwa na mabadiliko, mabadiliko kwa serikali, mabadiliko kwa uongozi, mabadiliko kila mahali kutakuwa na mabadiliko, na kuna mambo mpya ambayo utakuja kuiona. Kuna mambo itakushangaza katika mwaka huu. Ndio maana tunafaa tumuanze na Mungu, tunafaa tutangulize Mungu atuongoze, tondu tutiũĩ mwaka ũyũ kĩrĩa kĩũkĩte, kĩrĩa kĩ mbere itũ. Haleluya. Tuliepuka mwaka wa 2021, sasa tumeingia 2022. Wacha tuongozwe na Mungu, maana hatujui zile vitu zinakuja. Wacha tusome maandiko katika kitabu ambacho ni cha Exodus. Kitabu cha Exodus. Exodus ndio kitabu ambacho kiliandikwa na Musa. Kiliandikwa na Musa. Exodus 33. Exodus 33 pale 14. Exodus 33 pale 14 tunamuona Musa akiwa katika safari ya mwanzo. Akiwa katika safari ya mwanzo. Alikuwa katika safari ya mwanzo, safari ya jangwani kama hii. Yaani hapo ambapo tuko katika safari ya mwanzo ya kuanza safari ya mwaka huu. Naye Musa ako pale na ako na kikundi chake cha Wanaisraeli. Kajua kamechomoka kama vile kamechomoka saa hii Januari, maana ni mwanzo. Na Musa alikuwa kule jangwani. Hebu sikia vile anasema na Mungu hapa. Exodus 33 kuanzia 14 inasema, ukaseme basi sasa nakuomba, ikiwa nimepata neema mbele zako, unioneshe njia zako. Musa akasema, akaambia Mungu, basi ikiwa nimepata neema mbele zako, unioneshe njia zako. Musa hata akiwa nabii aliomba njia za Mungu asijue.
Aliomba Mungu amuoneshe njia zake. Anasema ya kwamba akasema, ikiwa nimepata neema mbele zako, unionyeshe njia zako nipate kukujua, ili nipate neema mbele zako, ukakumbuke ya kuwa taifa hili ndilo la watu wako. 14 inasema, akasema, uso wangu utakwenda pamoja nawe, nami nitakupa raha. Naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nasi, usituchukue kutoka hapa. Na Kizungu inasema, if your presence go not with me, carry not us up with here. Carry us not up hence. Nasema ya kwamba kama presence au kama utukufu wa Mungu hautaenda na yeye, anasema basi hatutoki hapa. Musa alimulilia Mungu akasema, Bwana, Bwana Mungu, kama uso wako hautaenda nasi, kama roho wako hautaenda nasi, basi hatutaki kuenda. Hivyo ndivyo Musa aliambia Mungu, maana alikuwa katika mwanzo. Na wewe mama, wewe dada, wewe kijana, mzee, uko katika mwanzo. Ni wakati wa kumulilia Mungu na kumwambia, Bwana Mungu, kama uso wako hautaenda pamoja nasi, Bwana, hatutaki kutoka hapa. Maana Musa aligundua ya kwamba usipoenda nasi hatuwezi. Musa ni kujua, alijua ya kwamba asipoenda na Mungu hawezani na hii safari. Na wewe gundua katika maishani mwako ya kwamba usipoenenda na Mungu hauwezi. Usipoenda na Mungu hauwezi. Usipoanza na Mungu hauwezi katika huu mwanzo. Kuna mambo mingi ambapo huwa labda tumejaribu, labda umejaribu kuenda peke yako katika mwaka uliokuweko, umejaribu kufanya mambo lakini imeshindikana. Umejaribu lakini imeshindikana, maana huenda ulienda peke yako. Lakini katika huu mwanzo ambia Mungu, Mungu nataka uende pamoja nami. Mungu ninakuomba uniongoze. Mungu ninakuomba uende unitangulie katika mambo yangu, maana tumeingia katika mwanzo wa mwaka. Musa akamwambia, usipoenda nasi hatutaenda, maana hatuwezi kuenda bila wewe. Tunahitaji neema yako, tunahitaji presence, tunahitaji ushirika wa Mungu, tunahitaji presence ya Mungu, tunahitaji nguvu za Mungu zituongoze, tunahitaji ushirika, tunahitaji Roho wa Mungu, tunahitaji that presence of God to walk with you. Musa alikuweko na akasema ya kwamba hawezi na hataweza. Hata sisi tufike mahali ya kumwambia Mungu, Ngai niĩ ndingĩhota itarĩ nawe, nĩndĩragũbatara thĩinĩ wa thabarĩ ĩno, thĩinĩ wa kĩanjĩrĩria gĩkĩ kĩa mwaka ũyũ. Jehova, thiĩ mbere yakwa, ndongoria. Tunamhitaji Mungu, nĩtũramũbatara Ngai atũtongorie thĩinĩ wa maũndũ maitũ, kwa sababu kuna watu walilia mwaka uliopita, maana hawakuwa wameanza na Mungu. Hata katika biashara, katika ndoa, katika maisha walikuja kujuta, wakasema oh, ĩkorwo Ngai nĩndamenyaga, ĩkorwo Ngai nĩndamenyaga ũguo nĩguo gũgaikara. Mwathani, rĩu wĩna ihinda rĩa kwĩra Ngai, ũka rĩu wanjanĩrĩrie na niĩ, ndikwenda kwĩrira ũrĩa ndĩreririre. Uko na wakati wa kuanza na Mungu na kumwambia Mungu, ninakuomba uanze pamoja nami, utembee pamoja nami, uwezo wako, yaani uwezo wake uwe pamoja na wewe. The presence of the Lord. The presence of the Lord. Yaani Mungu awe pamoja na wewe. Tunahitaji presence ya Mungu, mtembeleo wa Mungu katika maishani mwetu, kwa sababu hatuwezi bila Mungu. Wacheni tumtangulize Mungu katika mwaka huu. Wacheni tumweke Mungu mbele. Haijalishi ni biashara aina gani au ni biashara kiwango gani, unaona ya kwamba hii biashara yangu ni kidogo, hii biashara yangu ni kidogo, sijui siwezi, sijui. Hapana, tanguliza Mungu, weka Mungu katika hiyo biashara ambayo unasema ni kidogo.
Weka Mungu katika hiyo lengo ulio nayo. Ndio, uko na wazo, weka Mungu. Uko na mpango, weka Mungu. Uko na project unafanya, weka Mungu mbele. Uko na plan, uko na ndoto katika mwaka huu, weka Mungu mbele. Uko na kitu ambacho unakuja kuanza, anza na Mungu, weka Mungu wako mbele, naye Mungu atakuongoza, maana Mungu ni muweza. Mungu anatuambia tumuweke mbele katika mambo yetu, na tutakuja kuona nguvu zake, utukufu wake katika maishani mwetu, kwa sababu tunamhitaji Mungu atuongoze, tunamhitaji Mungu aende mbele zetu, kwa sababu ameona hii mwaka, ameona kila kitu kitakacho kuweko. Mwaka uliokuweko kuna mambo ilitokea na ikashangaza watu sana, lakini haikuchangaza Mungu. Watu wakaogopa sana, lakini Mungu hakuogopa kwa sababu alikuweko katika mwanzo. Arĩ kuo kĩambĩrĩria, nĩonete maũndũ macio. Maana tukiwa katika ndani ya Mungu, hata sisi hatutachangazwa na mambo. Wĩ thĩinĩ wa Ngai gũtirĩ maũndũ ma gũkũmakia. Maũndũ mamakagia andũ nĩ tondũ andũ matikoragwo thĩinĩ wa Ngai. No twarĩkia gũkorwo thĩinĩ wa Ngai, tũtirĩmakagio nĩ maũndũ ta ũrĩa maũndũ maramakia andũ. Ndio Mungu anataka tumweke mbele katika maishani mwetu, katika kila kitu ambacho tunafanya, na mambo yetu itakuwa mazuri. Ndũgetĩkĩre gwĩtongoria, ndũgetĩkĩre gũteng'era, reke Ngai agũtongorie. Kũrĩ andũ marateng'erire mwaka ũcio marehĩngĩca, kũrĩ andũ marateng'erire ihenya rĩnene. Ĩtĩkĩra Ngai agũtongorie, ndũgetĩkĩre kwĩrũgia, ĩtĩkĩra Ngai akũrũgie. Ndũgetĩkĩre kwĩyatha, ĩtĩkĩra Ngai akwathe, agwathe njĩra ciake, agũtongorie, na nĩ ũgũkinya. Utafika kule unaenda. Ile jambo ambalo unaanza utafanikiwa, maana umemweka Mungu mbele katika maishani mwako. Mungu ndiye mwanzo wa kila mtu. Mungu ndiye mwanzo wa kila mtu, na maisha yetu iko katika mikononi mwake. Kile kizuri tunaweza kufanya mbele za Mungu ni kujipeana kwa Mungu. Kama haujaokoka ni wakati wako wa kuokoka katika mwanzo huu. Kama haujabadilika ni wakati wa kuambia Mungu akubadilishe. Kama bado ulikuwa unasumbuana na Mungu huo mwaka uliopita, ni wakati sasa wa kuambia Mungu, Baba, sitasumbuana na wewe, nataka uniongoze, nataka tuendanishe na wewe. Tiga guthumbũra Ngai mwaka ũyũ. Ambia Mungu akuongoze sasa, mpelekane na yeye. Kama huko umetubu, ni wakati wako sasa wa kutubu na kubadilika. Uingie katika plani ya Mungu. Ingia katika plani ya Mungu, ndugu mpendwa. Mungu ako na plan yetu ya maisha yetu. Hebu sikia hii. Sikia hii. Mungu ako na plani yetu katika maishani mwetu. Leo usiku nilipatia ujumbe na Mungu akaniambia katika usiku, na hiyo kitu nilikuwa najaribu kukumbuka, lakini nimekumbuka sasa. Akaniambia watu wako na plan za mwaka huu. Watu wameshaingia kwa plan zao, wameshachora plan zao na project. Lakini Mungu ako na project yako. Uko na plan yako, lakini Mungu ako na project yako. Mungu anatuambia tuingie katika project yake. Uingie katika project ya Mungu. Wacha kuchora ka project kako. Project yako ni ile unachora bila Mungu. Chora maisha yako katika Mungu, maana Mungu ako na plani yako ya maisha yako, ya kesho yako. Mungu amekuchorea maisha yako, kila kitu Mungu amekuchorea, na Mungu anataka utembee na yeye, uongozwe na yeye katika hiyo mambo ambayo umekusudu kufanya. Umeuliza Mungu, umeweka Mungu mbele katika hiyo plani yako, umemweka Mungu nje. Umemweka Mungu nje. Mungu ndiye chairman. Mungu ndiye chairman. Mungu ndiye kila kitu. Katika mkutano kuna kuwaga na yule mtu mkubwa, sijui tunamuita chairman ama yeye ndio nani. Ati huyo asipo, kama chairman hako, mkutano haiwezi endelea. Sasa Mungu ni chairman na wewe uko na mkutano na umemkataa Mungu awe chairman, hiyo mkutano itaendelea namna gani? Weka Mungu katika mambo yako, anza na Mungu, jisalimishe na Mungu. Mungu akuokoe, utembee na yeye.
Na utamuona Mungu akitembea na wewe, akikubariki. Ndio Mungu akasema hapa, Musa alitambua na akasema, kwa maana, hebu sikia vile Musa anasema, naye akamwambia, uso wako usipokwenda pamoja nami, usituchukue kutoka hapa, kwa maana itajulikanaje kuwa nimepata neema mbele zako, mimi na watu wako? Sio kwa sababu anakwenda pamoja nasi, hata mimi na watu wako tutegwe na watu wote walio juu ya uso wa nchi. Iguei, sikia vile Musa anaambia Mungu, ate kulimenyekana atia ate we wi hamwe na ithuĩ. Musa anamuuliza Mungu ati Mungu, kutajulikana namna gani ya kwamba wewe uko pamoja nasi? Usipopelekana na sisi tutajulikana namna gani? Je, tutakuja kuaibika? Wacha tuongozwe na Mungu. Wacha tuambie Mungu atuongoze katika mambo yetu ambayo tunaifanya katika huu wakati, tusije tukaaibika. Ni vibaya kuaibika. Ni kama vile mtu anaweza kuanza biashara lakini hana pesa, anakuja kuaibika, inaanguka maana hana. Hiyo ni aibu. Mtu anaanza kusomesha mtu, unaingiza mtu kwa secondary au kwa shule, mtoto anakosa school fees. Hiyo ni aibu. Sasa Musa anamuuliza Mungu, itajulikanaje ati uko pamoja nasi usipotembea na sisi? Maana hatutaki kuaibika. Tumewaona watu wakiaibika katika maisha, maana hawajakuwa na wewe. Uwepo wako haujakuwa na wao. Sasa wanakuja kuaibika. Musa anasema uwepo wako usipokuwa pamoja nami, Bwana Mungu, mimi sitaweza. Mungu anahitaji, Mungu anaomba, anasema uwepo wake wacha uwe pamoja nasi ili tukaweza kuenda hii safari. Uwepo wa Mungu ndio tunahitaji brother. Tunahitaji uwepo wa Mungu, sio uwepo wa marafiki ndugu. Huu mwaka tunahitaji uwepo wa Mungu. Umekuwa na marafiki lakini hawajakusaidia. Umekuwa na wao lakini wamekuhangaisha. Wengine ndio wamekuibia, wengine ndio wamekukula, wengine ndio wamekufundisha hizo njia mbaya wakakuharibu. Tunahitaji uwepo wa Mungu mwaka huu. Ndio unaweza kupewa pesa, lakini pesa inaweza kuwa ni bure. What do we need in this beginning? Ni nini tunahitaji katika mwanzo huu? Ni uwepo wa Mungu. Uwepo wa Mungu katika maishani mwako, uwepo wa Mungu katika huduma yako, uwepo wa Mungu katika biashara, katika ndoa, uwepo wa Mungu katika kila kitu ambacho unafanya. Wewe ni mzee, unahitaji uwepo wa Mungu. Wewe ni kijana, unahitaji uwepo wa Mungu. Ambia Mungu akuongoze katika maishani mwako. And my brother, you shall see the goodness of the Lord in this land of the living. Ndio kuona wega wa Ngai, utaona uwepo wa Mungu katika wakati huu. Maana kuna Mungu aliye mbinguni, kuna Mungu anayeweza, kuna Mungu anayefanya mambo makuu na mambo ya ajabu. Kile tunahitaji ni uwepo wa Mungu, sio uwepo wa wanadamu. Angalieni wakati ambapo Mungu alienda mbele za Musa, akaenda kama wingu, uwepo wa Mungu ukamuongoza, walishinda. Ikiwa kulikuwa na vita katika mwanzo wao, Mungu aliwashindania katika hizo vita zote. Ikiwa kulikuwa na njaa, Mungu aliwaprovide, aliwapa chakula. Maana kile walikuwa nayo ni uwepo wa Mungu. Musa hawakuwa na mishale ya nguvu sana, hawakuwa na vitu za nini, silaha. Sio kwa silaha walikuwa nayo, sio kwa magari ya magari au farasi, hawakuwa, lakini walikuwa na uwepo wa Mungu. They had the presence of the Lord. So kile tunahitaji ni the presence ya Mungu, tunahitaji uwepo wa Mungu. Kwa hivyo usitishwe na mtu kwa sababu ako na silaha, usitishwe na mtu kwa sababu ako na pesa, kwa sababu ako na marafiki. Tishwa na wale ambao wako na uwepo wa Mungu, wale ambao wako na Mungu. Hao ndio ambao watafanya mambo makuu, hao ndio ambao watavuka katika vita, katika majaribu, watakuja kushinda, maana wamemuona Mungu. Ndugu mpendwa, Tumeanza na maandiko ambayo ni ya mwanzo, ambayo inasema hapo mwanzo kulikuwa na Mungu, hapo mwanzo neno lilikuwa, na tukaona ya kwamba tuko katika mwanzo. Kwa hivyo mwanzo huu Mungu wako tumtafute, tumuulize, unataka nini Mungu? Tembea nasi, tuongoze, tupiganie, enda mbele zetu, na Mungu atatenda, Mungu atafanya, maana Mungu ni muweza wa yote. Mungu anaweza yale hatuwezi, Mungu anaiweza.
Watch and subscribe to the Message of the Hour with Apostle Simon Gichinga on YouTube channel as Watchman Peter NTV official channel.
Bwana Yesu asifiwe. Mungu anaiweza yote ambayo hatuwezi, Mungu anaiweza, maana Mungu sio kama mwanadamu.
Watch and follow the deep revelations of the last days church and the wisdom teachings that prepare the bride of Christ for the marriage feast of the Lamb of God in complete holiness and righteousness.
Wacheni Mungu atuongoze katika mwanzo huu. Weka Mungu mbele katika mwanzo huu. Wacha Mungu akutangulie na ndio ukaweze kufika na ukaweze kushinda.
The end time trumpet voice preparing the church for the kingdom of God is near.
Wacha njia zako ziwe safi na Mungu.
Beyond, the Messiah is coming soon.
Tembea na usafi, muogope Mungu, tubu dhambi zako, mrudie Mungu, mwambie Mungu, sasa nimeingia katika agano ya kwamba hii kitu sitatumia tena. Wale ambao walikuwa wanataka kuachana na sigara, katika mwanzo huu uko na mamlaka ya kuachana na sigara katika mwanzo huu. Kama ulikuwa unataka kuachana na pombe, katika mwanzo huu uko na mamlaka. Utaambia Mungu, Mungu katika mwanzo huu nisaidie niwachane nayo. Mungu nisaidie nibadilishe. Kama ulikuwa unafanya wizi na ukora, unaanza kuanza kuambia Mungu, mwanzo huu Mungu ninakuomba, sitaiba tena, sitaguza vitu za wenyewe, sitaguza mananasi ya wenyewe, sitaguza simu ya mtu, sitaguza pesa za mtu. Katika huu mwanzo, kama ulikuwa unafanya mambo ya usherati, ukahaba, uko na mwanzo wa kuambia Mungu, katika mwanzo huu Mungu, mimi sitafanya usherati, sitafanya ukahaba. Maana neno linasema mwanzo Mungu alikuweko. Mungu alikuweko, na Mungu akiwa katika huu mwanzo atakusaidia kuacha hiyo kitu unataka kuacha. Mungu atakusaidia kuacha kile unataka kuacha mwaka huu, kile unataka kuacha katika mwanzo huu. Kile unahitajika, mtangulize Mungu mbele. Weka Mungu katika maishani mwako. Ambia Mungu akusaidie. Ambia Mungu akuelekeze. Ambia Mungu akupe nguvu. Ambia Mungu akupe nguvu ya kuachana. Utaachana nayo. Hautaguza tena. Utashinda. Utaachana nazo. Katika mwanzo, mwanzo kuna nguvu. Mwanzo kuna nguvu. Lakini ukifika nusu ya mwaka, hapo ndipo watu wanasemaga, mimi sitawacha kwa sababu umezoea. Lakini katika mwanzo unaweza kufanya mambo mengi sana. Unaweza kubadilika. Unaweza kutembea na Mungu. Unaweza kuacha mambo mengi. Maana hapo mwanzo Mungu alikuweko, na huyo Mungu alikuweko bado. Hebu tusome na maandiko. Nakuja kumalizia katika jina la Yesu. Maandiko inasema hivi katika kitabu ambacho ni cha Psalms 37. Kitabu cha Psalms, kitabu cha Zaburi. Zaburi pale 37 inasema hivi. 37 maandiko inasema hivi. 37 pale 4 maandiko inasema hivi. Hebu sikia. Nawe inasema umkabidhi Bwana njia yako. Hebu sikieni wazee, wamama, vijana. Umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Hebu sikia, Mungu anasema ya kwamba umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumaini naye atafanya. Hiyo jambo ambayo uko nayo muweke Mungu. Yes, umkabidhi Bwana. Kabidhi hiyo mambo kwa Mungu. Hivyo ndivyo Mungu anasema, ukabidhi hiyo jambo uko nayo katika mwanzo huu, mkabidhi Mungu njia yako, pia umtumaini na umtumainie Mungu. Na anasema naye atafanya, ataitokeza haki yako kama nuru na hukumu yako kama adhuhuri. Na anasema, hebu sikia vile anasema hapa, nawe utajifurahisha kwa Bwana, naye atakupa haja za moyo wako. Sikia, umkabidhi Bwana njia yako, pia umtumainie, naye atafanya. Ndio anasema ukae kimya mbele za Bwana, nawe umngojee kwa saburi. Usimkasirikie yeye afanikiaye katika njia yake, wala mtu afanyaye hila. Anasema ukomeshe hasira, uache ghadhabu, usikasirike, mwisho wake ni kutenda mabaya. Kwa nini Mungu anasema Ya kwamba umkabidhi njia zako mbele za Mungu. Jikabidhi njia zako mbele za Mungu. Kabidhi maisha yako mbele za Mungu. Kabidhi maisha yako mbele za Mungu. Kabidhi mwanzo huu mbele za Mungu. Kabidhi maisha yako, naye Mungu atakuongoza, naye Mungu ataenda mbele zako, maana Mungu ni muweza wa yote na hakuna kitu hata kimoja Mungu asichoweza. Mungu anatuambia tujisalimishe kwake Mungu na Mungu ataiweza, kwa sababu hakuna kitu ambacho hata kimoja Mungu asichoweza. Ndugu mpendwa, wazee, wacheni tukabidhi maisha yetu kwa Mungu. Ndio maana tuko hapa katika huu mwanzo, ndio tujikabidhi kwa Mungu. Wewe haujakabidhi maisha yako kwa Mungu, jikabidhi maisha yako kwa Mungu, yaani ya kuokoe, yaani ya kuongoze, na kila kitu ambacho unafanya kitakuja kufanikiwa. Nasoma maandiko ya mwisho katika kitabu ambacho ni cha Filipi wa kwanza 6. Wafilipi wa kwanza 6, ninasoma maandiko inasema hivi: nami niliaminilo ndilo hili, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema mioyoni mwenu ataimaliza hata siku ya Kristo. Hebu sikieni ndugu wapendwa, maandiko inasema ya kwamba hili ndilo ninaamini, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema ndani yako ataimalizia hata wakati wa Kristo. Ya kwamba kuna yule aliyeanza kazi njema ndani yako, kuna kitu njema Mungu aliyoanza katika maishani mwako, yeye ndiye atakayeimalizia. Kile kiko ni wewe uamini, kile kiko ni wewe ujiweke mbele za Mungu, ujisalimishe mbele za Mungu, umtangulize Mungu, umweke mbele Mungu, umtafute Mungu, uachane na uovu, ubadilike na uambie Mungu unahitaji uwepo wake, naye atakuongoza. Maana Paulo anasema hili ndilo ninaamini, ya kwamba yeye aliyeanza kazi njema ndani yangu ataimalizia. Yeye aliyeanza hii kazi, aliyeanza hii maisha, aliyeanza hii mwaka, atakuja kuimalizia vizuri. Kwa hivyo jisalimishe mbele za Mungu, naye Mungu atakuongoza katika jina la Yesu, maana Mungu ni muweza wa kutenda kila kitu ambacho hatujui. Nataka tuombe katika jina la Yesu. Nataka tuombe katika jina la Yesu. Mungu ametuambia hatuwezi bila yeye, tunamuhitaji katika mwaka huu, tunahitaji kutangulizwa na Mungu. Tuweke mambo yetu mbele zake Mungu. Mungu anajua mahitaji ambayo tuko nayo. Saa hii kuna watu ambao wanasikia kichwa inarukaruka, hakuna concentration, maana mahitaji ni mingi, mambo inakukoroga koroga, kuna school fees, kuna nini, wanakuambia nini kule nyumbani. Ndio, Mungu anajua hiyo yote, lakini maandiko imetuambia tujiwasilishe mahitaji yetu mbele za Mungu. Tumwambie Mungu, tusalimishe yote kwa Mungu, naye atatuongoza. Maana hapo mwanzo alikuweko, alijua. Haleluya. Wacha tuombe katika jina la Yesu. Baba, katika jina la Yesu, wewe Mungu Baba wa majeshi, uishie milele na milele Bwana, ni wewe tunainua, ni wewe tunatukuza, tunasema ni asante Bwana. Mahali hapa ndipo ambapo tulimalizia kwa neno la mwisho. Sasa tumeanza katika mwanzo mpya Bwana. Bwana Mungu wa majeshi, kuna wazee, wanawake, wanaume, vijana, hata baba na watoto. Bwana, tunawasalimisha wote mikononi mwako. Umetuambia wewe ndiye mwanzo katika maisha yetu, wewe ndiye mwanzo. Kila hitaji ambacho iko na watu hawa Bwana, kuna watu ambao wanahitaji school fees, wanahitaji financial, wanahitaji wokovu, wanahitaji wema wako, wanahitaji njia, wanashindwa wafanye nini, waanze wapi, waanze wapi, waende wapi? Bwana Mungu wa majeshi, umetuambia hapo mwanzo ulikuweko, na umetuambia tukujisalimishe kwako, nawe utatuongoza. Uwepo wako ukiwa pamoja nasi hatutaibika. Bwana, ninasalimisha hawa watu mikononi mwako, nikiomba Baba, wacha wasije wakaibika kama vile wengine waliaibika mwaka huo. Bwana, naomba wasiaibike katika mambo yao Bwana, katika biashara zao, katika ndoa zao, katika wokovu wao na uwepo wao. Baba, uwasaibike katika jina la Yesu. Naomba uwapiganie Jehova, ikiwa kuna maajali, kuna laana na mikosi ambayo imepandwa juu ya mwaka huu, Baba, ninaifunja, I cancel katika jina la Yesu. Na haribu, ninapinga maroho ambazo ni za divorce, za kufuruga ndoa, za kuharibu ndoa katika mwanzo huu tunakemea Katika jina la Yesu. Bwana, nguvu za giza ambazo zinashika watu zinawapinga na kuwafanya wateseke, Bwana, na zikashindwe katika jina la Yesu. Mungu wa majeshi, tuturumire Jehova Ngai itono, Jehova Ngai, na ngigĩ iria cithũkagagia Baba mĩtũrĩre ya andũ na mawĩra mao Ngai Baba na mĩĩrĩ yao Jehova, tũrumĩre thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Yesu. Kila maroho zote za kuharibu maisha yako, maroho ambazo ni za dhambi, maroho za ulevi, za pombe, maroho za kutupa pesa, za kuharibu, tunakemea na kufunja katika jina la Yesu. Bwana, katika mwanzo huu wape nguvu ya kuanza na wewe, wape nguvu ya kumaliza na wewe katika jina la Yesu. Baba, tunabarikisha hata katika nchi hii, tukiomba wakati kutakuweko na uchaguzi, tunaomba amani, tunaomba utuelekeze katika viongozi wanaokujua, viongozi wanaweza kufanya uongozi mzuri katika jina la Yesu. Bwana Mungu wa majeshi, tumeweka hii siku mikononi mwako, tukijua Baba utaibariki, chochote tutafanya tutafanikiwa kwa utukufu wa jina lako Yesu. Baba, kwa hiyo Bwana, naomba ukawape watu wako uzima wa milele na ukawafundishe njia zako mwaka huu. Ni katika jina la Yesu tunaomba na tunaamini. Amina, amina, amina. Mungu nawabariki sana watu wa Mungu. Nashukuru sana kwa utukufu wa jina la Mungu na namuinua Mungu kwa sababu ni Mungu mkuu. Niko na mtumishi mwingine hapa ambaye ataongeza kitu tu kwa sababu ya masaa, atasema kile Mungu amemtuma nacho katika jina la Yesu. Kwa hivyo mubarikiwe sana na muwe na mwaka wa baraka, mwaka wenye nguvu za Mungu, neema ya Mungu iwe pamoja nanyi. Tuongozwe na Mungu, tutigateng'ere mbere ya Ngai, reke tuthianie na Ngai, ndugacindane na andũ, twarana na Ngai. Wacindana na andũ nĩ ũkũhũma, no twarana na Ngai, eterera Ngai na wĩhoke Ngai, maũndũ mothe nĩ makwagĩrĩra.
Watch and subscribe to the Message of the Hour with Apostle Simon Gichinga on YouTube channel. Watch and follow the deep revelations of the last days church and the wisdom teachings that prepare the bride of Christ for the marriage feast of the Lamb of God in complete holiness and righteousness. The end time trumpet voice preparing the church for the kingdom of God is near. Beyond, the Messiah is coming soon.